Wa CMB Bright TV tunaendelea na simulizi ndefu sana juu ya kijana Yamungu, Mtanzania mwenzetu ambaye anatueleza safari ya maisha yake, jinsi ambavyo aliweza kupitia changamoto, misukosuko mbalimbali juu ya maisha yake. Na sasa ni sehemu ya 26 mwendelezo wa simulizi hii. Yamungu, baada ya akaunti yako kuweza kudukuliwa, ni nini ambacho kiliendelea?
Kilichoendelea kilikuwa ni jitihada za kuhakikisha kwamba akaunti yangu inarudi, lakini jitihada zangu zote na watu ambao nilikuwa nimewashirikisha kuweza kunisapoti ziligonga mwamba, kwa sababu ilishindikana kabisa akaunti yangu kurudi.
Mm.
Kwa nilichokifanya niliamua tu kuanza upya akaunti.
Mm.
Unajua kutoka kwenye followers wengi, yani nilikuwa na followers kama 22 na mapointi kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuanza upya kwangu ikawa ni jambo gumu sana, lakini nikasema no way, ikabidi nikakubali nikaanza upya.
Mm. Mm.
Nikaendelea kupambana, nikapambana. Ya kipindi hicho hicho, yani Mungu alikuwa kama ananipigania kwa namna yoyote ile.
Mm.
Yes. Lakini wakati bado niko pale pale pia nakumbuka ndipo ambapo alikuja kutokea tena yule binti ambaye tulikuwa tupo naye huko shuleni pia kwa mara nyingine tena, lakini alitokea kwenye mazingira tu from nowhere tu, mimi nilikuwa nipo ndani nimelala.
Mm. Mm. Anakuja Dar es Salaam. Mm. Mm. Usiku.
Lakini ilikuwa ni kama ndoto. Yes, ilikuwa ni kama ndoto, lakini nahisi ni kweli alikuwa reality, yes.
Mm. Reality sasa. Mm.
Kwa kama niambia mbona, yani kama analalamika mbona huko huku, unaona.
Mm.
Mwisho wa siku ndo sasa kama amelalamika, unajua mimi lengo langu ni kukuhangaikia wewe na nipo tu kwa ajili ya kukusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Sipo kwa ajili ya kusema kwamba nifanye nawe chochote na siwezi nikafanya nawe chochote kwa sababu sipo huko uliko wewe.
Mm. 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 Mm.
Kwa lengo ni mimi tu kukusaidia, unaona.
Mm.
Kwa kama kuna uwezekano fanya kile kitu ambacho mimi labda nitakihitaji ukifanye kwa wakati huu.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia nitarudi, akaniambia tu hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku kweli ile kitu ikawa imepita vile.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuzoea yale mazonge na nini. Kwa hata ilikuwa ikitokea chochote, mimi naona fresh tu.
Mm.
Ikitokea chochote mimi naona kawaida, nilikuwa tayari ile hofu ilikuwa imeshaisha.
Mm. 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 Ushazoea ile hali sasa, ishaondoka.
Yes.
Mm.
Kwa mwisho wa siku nikawa niko pale.
Mm.
Ya nakumbuka mtu mwingine ambaye alikuja kuniambia swala la kuhusiana na bosi wangu ni dada mmoja ambaye nilikuwa nawasiliana naye pia, naye alikuwa yuko huko nje.
Mm.
Kwa kama ameambia vitu vingi sana kwamba yuko anaweka plan ya kuhakikisha kwamba ananipoteza kwenye game moja kwa moja kwamba nisionekane.
Mm. Mm. Yaani wewe wa London usisikike yani.
Yes.
Mm.
Kwa nakumbuka mtu wa kwanza kunipigiaga simu alikuwaga DJ Bula.
Mm.
Yes, kwa sababu alikuwa amepigiwa simu pale Clouds kwamba isichezwe kazi yangu yoyote na nini.
Mm.
Kwa sababu DJ Bula amenielewa pia kwenye masuala ya kunisupport.
Mm.
DJ Bula amenipambania sana.
Mm. Mm.
Kwa akanipigia simu kama kutaka kupata uhakika, nikamwambia na mimi sijui chochote.
Mm.
Lakini kumbe issue inakuja kufika pale Clouds, media zote walishapita.
Mm.
Yani sheka loki.
Yaani washaeka loki. Mm.
Yes, yani issue ya Clouds ikawa ni ya mwisho kabisa.
Mm.
Kwa hiyo na ile kwetu kweli nikaa nafuata, mbona kazi zangu kweli sisikii wala sioni video kwenye TV kwenye nini.
Usisikii redioni wala nini eh.
Nikaona basi sawa. DJ Bula mimi nikamwambia mimi mwenyewe sijui chochote.
Mm. Mm.
Akajaga tena akanitafuta DJ mmoja wa TBC.
Mm.
Yeye kile kitu alishindwa kujizuia, akaja akaniambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu kinachoendelea.
Mm. Watatu.
Unajua? Nikamwambia hapana. Akaniambia issue ndio iko hivyo.
Mm. Mm.
Yaani media zote iko hivyo kwa sababu si kwenye media zote tunajuana.
Mm.
Kwa hiyo issue tumeshirikishwa watu wote wa nini?
Mm. Wa media.
Wa media.
Mm.
Nikaona huu ni mtihani mkubwa kwa msanii yote, ukaenda kupiga loki kwenye media ni mtihani mzima kwa namna yote ile.
Ni media ni kwamba unamzima sasa. Mm. Mm.
Kwa muda huo pia nikawa naendelea kuhangaika kwamba nifanye nini kitu ambacho naweza nikakifanya.
Mm.
Kwa hiyo ninakumbuka baada ya kama siku tatu nikawa nimepigiwa simu na Ngoma VS Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Yes, ya kampuni ambayo nasimamia YouTube baadhi ya channel za wasanii.
Mm. Mm.
Nikawa nimeenda pale ofisini kwao, nilipofika alikuwa ni MX Carter kipindi hicho, yes.
Mm. Mm.
Akaniambia una shida gani wewe na madam, kwa sababu walikuwa wanawasiliana ndio kipindi kile tumeenda kujisaini pale na nini.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia bwana kuna moja mbili tatu, unaona.
Mm.
Akaniambia basi sawa, ila alipiga simu hapa akawa anahitaji tufunge nini channel yako ya YouTube.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kutokana na majibu yetu sisi tulichomwambia, kwa sababu tayari wewe ni mwanafamilia wa BASATA, afuate taratibu, aanze na BASATA and then aje huku.
Mm. Mm.
Kwa hicho kitu bwana bado tunafanya naye mabishano. Tulitaka kujua kwamba kama utaamua kulizia hichi kitu basi tufunge, lakini ameshapiga simu sana sehemu nyingi kwamba hii akaunti ifanyaje ifungwe.
Mm. Tufunge. Mm. Mm.
Lakini kutokana na taratibu zetu hatuwezi kufanya chochote, kama ataweza aende BASATA.
Mm. Mm.
Nikamwambia iko hivyo, nikamwambia yeye akasema serious. Unaona mimi nimechat naye muda sio mrefu ndio maana nimekuita hapa, afu wewe ni mwanafamilia. Unaona? Nikamwambia basi sawa. Kwa lile swala la kufunga akaunti kiukweli limemkosti kwa sababu amehangaika sana.
Ametumia gharama.
Ametumia gharama lakini ilishindikana kwa sababu huwezi kufanya chochote bila kuanzia BASATA ndo ukarudi pale Ngoma.
Alikufanikiwa. Ni kweli kabisa.
Yes, kwa sasa hivi jinsi alivyoweka utaratibu.
Yeah.
Kwa kila aliyekuwa anamtafuta alikuwa anaona kuna ugumu kabisa, anaona kabisa huyu nikifanya, yes, nikifanya chochote Yamungu akienda BASATA ni kesi kubwa, yes.
Anamwambia nenda BASATA. Ni kesi kubwa ya.
Kwa na wenyewe wakawa na hofu ya kufanya chochote kwenye ile akaunti. Kwa mwisho wa siku ilivyoshindikana hivyo, nakumbuka ndo kuna kipindi ambacho hata akaunti za watu walikuwa wananisupport kuanzia Instagram, wakawa wananipigia simu, mara akaunti yangu imehakiwa sijui nini, zikawa zinazidi kupungua akaunti kwenye Instagram. Nilikuwa na akaunti kama 32 ambazo naona kabisa nina uhakika kwamba hizi mimi nikifanya kitu zile akaunti 32 zinaposti. Facebook zilikuwa zinaposti akaunti za timu Yamungu zilikuwa 32 ambao najua kabisa ni watu ambao najua kabisa hichi kitu nikikipanda kimepanda. Kwa wale watu wakaanza kulalamika hivyo. Huku Facebook mtu mwingine akamwambia, oh, mara akaunti yangu imebadilishwa profile sijui nini. Zikazidi kupotea moja baada ya nyingine ndani zinadukuliwa moja baada ya nyingine.
Akaunti sasa zinadukuliwa na mpango wote anaofanya wa London.
Juu kwa juu kwa yes. Unaona? Kwa sababu nilikuwa na historia kidogo ya yule mtu, kwa sababu ni mtu ambaye alifanya kazi kidogo kwenye nani Google, alifanya kazi Google. Kwa hiyo nikawa najua huyu mtu anaelewa hivi vitu.
Ya, anaelewa jinsi ya kuhaki.
Yes. Nikawa najua kabisa kwamba hichi kitu sina sababu ya kupambana naye. Wacha niyakubali ya maisha yangu. Kwa hiyo nikajikuta nilivua ule uhusika wa kuwa kama Yamungu kutokana na baadhi ya watu walikuwa wananishauri. Unajua nilikuwa nashirikisha watu, wananiambia, wengine wanakuambia bwana, inabidi uikubali hiyo hali na ukubali kuwa wewe ndio umekutwa na hiyo hali. Ukibishana kusema kwamba uishi kwenye brand yako hutoweza. Kwa hiyo nikajikuta nikaanza kuishi yale maisha sasa ya mtaani, mtu atakayenichukulia vipi potelea mbali.
Achukulie tu.
Kwa hiyo nikajikuta kile kitu at least kikanirahisishia, nikawa naona kumbe ni ya kawaida.
Maisha ya kawaida na tayari ushazoea maisha ya ustaa.
Ngoja tu niishi hivi. Yes. Kwa mwisho wa siku kilichotokea pale ni kwamba nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho siku hiyo nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda nanili Kariakoo. Wakati niko narudi, yes, ndo nikawa nimewasiliana na huyo dada ambaye nilikuwa kwamba alikuwa anafahamiana naye kule. Alikuwa na plan kwamba anisupport, yes, mimi niende nikafanye kazi kule.
Akusaidia dada wa Dubai huyo.
Ilikuwa kazi za nanili hizi za nini, za masuala ya graphics kudesign na nini.
Graphics na wewe mwenyewe ni mchoraji mzuri.
Yes. Kwa hiyo akawa ameplani hivyo, tukawa tumefikia hatua nzuri mpaka akanisupport kwenye issue ya kwenda kufuatilia passport. Nikawa nimefanikiwa kupata mpaka passport, ikawa ni swala limebakia la mimi kusafiri kwenda kule, yes.
Dubai.
Kwa hiyo tukawa kuna vikwazo ya nani, chanjo za corona zilikuwa zina gharama. Kwa hiyo tukawa tunasubiria tuone nini hatima yake. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni asubuhi, mimi nimeamka, unajua simu ilikuwa haingii WhatsApp, haingii popote. Yaani ukiingia issue yote kwenye internet haingii.
Ni kwamba na wewe ulihakiwa.
Yes, yani nilikuwa sielewi kwamba kuna nini kilikuwa kinaendelea. Yani ile issue ilikuwa ni kubwa, sio kwamba ni issue anaifanya mtu mdogo mwepesi, hapana.
Ni mkubwa kwamba anafunga mpaka mawasiliano sasa.
Ilikuwa ni issue kubwa, amefunga kama mpaka mawasiliano. Nikaona no way. Mimi nikajua ni masuala labda ya internet. Nikiangalia bando ninalo. Ila ukiingia Facebook inazunguka tu. Ukiingia Instagram inazunguka. Yani ukiingia WhatsApp inazunguka.
Posti hazifunguki wala nini wala notification yoyote hamna.
Nikaona hapana. Mimi niliona vile sikutaka kujipa stress, nikalala. Kumbe muda huo nimelala bro, akaunti tayari zilikuwa zimeshawekwa kwenye target zote, akaunti zote. Yes, kwa alikuwa ameshapanga plani. Na muda huo nakumbuka kama jana yake mimi nilikuwa nimewasiliana na wife, kwa sababu kipindi hicho alikuwa ameshaondoka kwao. Baada ya kuona zile situation akanambia jaribu kwanza kupambana, wacha mimi nikakae kwanza nyumbani. Kwa hiyo alikuwepo kule, ila mimi siku nilikuwa sijisikii vizuri, nimwambia tu kichwa kinaniuma, nikamwambia nalala, ikawa hivyo. Kumbe mimi na yeye tulikuwa tayari namba zetu zimeshadivetiwa, yani wanafuatilia kila kinachoendelea na yes.
Mawasiliano yetu.
Kwa mwisho wa siku asubuhi ule ule muda mimi niko nahangaika, kumbe akaunti ndo ziko zinapandisha taarifa zangu sasa. Yes, na akaunti ilianza kupost ilikuwa ni ya wife kuhusiana na, yani nilipostiwa kwamba nimekufa bro.
Na akaunti ilihakiwa sasa hiyo.
Yes, unaona. Yes, kwa hata akaunti ya wife kwa mara ya kwanza
Tuishie hapo. Mtazamaji wa CMB Bright TV, hii ni sehemu ya 26, tumeishia hapa. Yamungu anaendelea kupata changamoto mbalimbali. Sasa akaunti imeweza kuhakiwa au kwa Kiswahili fasaha tunasema imedukuliwa. Na taarifa ambazo zinaonekana kwenye mtandao ni kwamba Yamungu amepoteza uhai, Yamungu amefariki. Angali bado Yamungu ni mzima mpaka leo tunamuona hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo kama rumors ambayo iliwashtua wengi sana. Usikose sehemu ya 27 mwendelezo wa simulizi hii juu ya maisha ya Mungu.
Jina langu mimi naitwa Robert C. Hii ni CMB Bright TV.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.